Tarehe 12 ni tarehe itakayosalia katika kumbukumbu ya Newton Nyaoke ambaye alimpoteza mkewe na nduguye na kuepuka mauti kwa tundu la sindano katika jumba la Corner House hapa jijini Nairobi.
Tukaingia ndani ya hiyo duka, tukapata watu wengine walikuwa ndani. Immediately tuliingia, hao watu walitoka. Anyway, siku identify ni watu aina gani kwa sababu is a shop.
Ni katika duka hili ambapo tukio hilo lilitokea. Beatrice ambaye alitarajiwa kufunga pingu za maisha na Newton Nyaoke walifika hapa na baada ya dakika chache majambazi watatu wanaoshukiwa kuwaandama watatu hao waliingia kwenye duka hili na kuwamiminia risasi Beatrice na shemejie.
Wakaanza kupiga risasi, tukaanguka chini. Ndio kuamuka, mimi nikakuta ndugu yangu Ayub amepigwa risasi kwa kichwa na Beatrice, bibi yangu amepigwa risasi pia kwa kichwa. Kuangalia Beatrice tukakuta sasa ameshaaga, roho yake haipigi.
Newton Nyaoke mwenye umri wa miaka 40 ambaye anafanya kazi ya ulinzi hapa jijini alikuwa na matumaini chungu nzima kuihalalisha ndoa yake ya miaka 13 katika kanisa la St Christopher eneo la Mathare na Beatrice Nyaoke ambaye walikuwa wamejaliwa watoto wanne.
Ayub naye at least bado alikuwa na breathe, akakimbizwa mpaka kwa hospitali kwa Kenyatta ambapo alikufa kitu saa 6 ya usiku. Hiyo ndio ripoti ilitufikia.
Kulingana na afisa wa polisi Patrick Oduma, hiki si kisa cha uhalifu wa kawaida na sasa wanafanya uchunguzi kubaini kiini halisi.
Tunaweza kukiita kitendo cha mauaji ya kikatili, kwa sababu walichokitenda hicho kitendo baada ya kuwaua biharusi na ndugu ya bwana harusi walitoka bila kuiba chochote.
Nduguye alikuwa afisa wa polisi anayesimamia mifugo iliyoibwa eneo la Transmara na alikuwa amekuja kusaidia mipango ya harusi. Kufikia sasa, Nyaoke hana budi ila tu kungojea matokeo ya uchunguzi ambayo polisi wanaendelea kufanya kufuatia mauaji hayo. Na bila shaka kwa watoto wao wanne itawachukua muda kukubali kuwa harusi ya wazazi wao haitawahi jiri na kuwa mama yao hatawahi rudi nyumbani. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.